Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Klabu ya Simba Sports mchezo wake umetamatika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya klabu ya CS Constantine kutoka pale nchini Algeria, na klabu ya Simba kuigalagaza klabu ya Constantine mabao 2-0. Hivyo klabu ya Simba imeongoza kundi ambapo imeongoza kundi ikiwa na alama zake 13, kitu ambacho kinairahisishia Simba kukutana na wapinzani wepesi. Kiaje? Utafahamu sasa cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mara baada ya klabu ya Simba kujikita kileleni kwa points 13 katika kombe la shirikisho barani Afrika, hivyo basi klabu ya Simba wao wanajihakikishia kukutana na mtu wa pili katika makundi mengine, kwa maana taratibu za CAF ziko hivi: klabu ambayo inakuwa ni namba 1 katika kundi fulani itakutana na klabu namba 2 katika kundi fulani. Hii inatokana na kuwa wewe uliongoza huku unakutana wa pili kutoka huku, na wa pili utakutana na wa kwanza kutoka katika kundi lingine. Hivyo klabu ya Simba imeikwepa Berkane pamoja na Zamalek na klabu zingine ambazo zimeongoza katika makundi yao. Hivyo Simba atakutana na klabu ambazo zimeshika nafasi ya pili na ataanzia ugenini, kisha mchezo mwingine atamalizia nyumbani katika hatua ya robo fainali. Ikumbukwe tu klabu ya Simba ndio imebakia inayowakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya CAF Confederation Cup, lakini pia ndio klabu pekee ambayo imesalia katika michuano ya CAF. Sasa basi, mtazamaji Bongo Super Media, unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments, ulionaje kiwango cha wachezaji wa klabu ya Simba? Lakini pia hii leo kama ulitazama vizuri mchezo, basi Elie Mpanzu ndio aliyebeba alama hizi tatu za klabu ya Simba kutokana na assist ambayo aliitoa kwa Kibu Denis na pre-assist ambayo alimpa Kapombe, Kapombe akatoa kwa Ateba na kisha likazaliwa bao. Sasa basi, maoni yako ni muhimu, andika hapo katika sehemu ya comments.